Yes, ni aje kwa niaba ya Bongo Digital na BinaTv, mimi naitwa Mr. Ma Promo. Niko na brother ISSA Azam. Mambo vipi bro?
Shwari.
Umependeza sana.
One love sana, one love sana.
Au sio? Tuzungumze sasa si kama vijana, na umekuwa ukifanya harakati za hapa na pale, na watu wanaona juhudi zako. Hivi tofauti yako wewe na vijana wengine utofauti uko wapi?
Heshima, uaminifu na adabu, kuangalia mbele, ni hii mbele inakuwaje? Saa yoyote, muda wowote, unasaidiwa na mtu yoyote, na kuwahi kuamka mapema.
Ni kweli niliona clip yako moja unaambia watu na ni kama unawaamsha, amka, watu wako barabarani, kwa nini ulale na nini?
Yeah. Kwa sababu toka umeanza kulala, nini umepata?
Hiyo umefaidika na nini?
Nini umepata? Lakini tunawahi kuamka, tuwe makini sana. Lakini ukitia bando lako, je, bando lako unaweka nani umemfollow kwa sababu gani? Tia bando, kuwa na biashara yako, hata kama ni ndogo, uza online. Ukianzia chini ndio lako kwenda juu.
Ipo siku utafikia
Ya, ukiona mtu anakuheshimu jue alianzia chini.
kabisa.
Ukiona mtu ana adabu jue huyo pesa ya urithi hiyo.
Au mtu ambaye uko karibu sana na Diamond, watu wanajiuliza mbona ISSA AZAM sio mtu ambaye amepewa ubalozi na Diamond wakati ni mshikaji wake wa karibu sana.
Yeah.
Tuambie, unadhani kwa nini ukuonekana kupewa ubalozi wa Safibet na vitu kama hivyo?
Diamond ana watu wengi sana. Sisi ni wadogo sana na tuko wengi sana. Kwa hiyo yeye binadamu, nadhani hilo swali ni lepesi sana kwangu kujibu. Mbona Issa nikapewa gari, wengine hawana gari? Kwa hiyo ni swali vile vile tu, riziki na mnagawana. Ukapewa gari, ukapewa ubalozi, ni ile ile inaingia. Mimi gari yangu inanisaidia kwa kwenda kazini, mvua, vumbi, miajali, usafiri wa shida. Kwa hiyo Diamond namshukuru sana kunipatia gari. Kwa hiyo hata hizi kazi kwa wengine, na nashukuru pia ni moja ya familia yetu, maisha yanaendelea na huwezi kuwapa watu wote kila kitu. Mungu amjalie roho ya kutoa, awe na moyo mmoja, lakini mimi nampenda sana.
Kati ya wale mabalozi ambao walipewa ubalozi, ambaye kabisa unahisi kwamba ni kama alibebwa, mbona hata mimi ile kazi naiweza, ni nani kati ya wale ambao
Hakuna hata mmoja alobebwa. Kila mtu kafanya vizuri, ndio maana Wasafi Bet inaenda juu sana. Yeah, wote wako vizuri, nawapenda sana my brother. Naamini sana mchango wao ni mzuri sana na mimi na respect sana kwa sababu watu ambao mimi nawaheshimu sana. Yeah.
Kiona Diamond mtu anamtuhumu kwa mfano Harmonize juzi alizungumza kwamba ana muda hajapata pesa zake kama milioni 100 hivi, na kwa namna alivyoielekeza ikaonekana kama Diamond anachukua zile hela zake. Wewe ulivyokuwa unaona comment kama zile ulikuwa unajisikiaje na una nini cha kumwambia Harmonize?
Ni roho mbaya tu, roho mbaya na kukosa fadhila. Mwamba kakusaidia sana, hajawahi kuongea chochote. Kila siku unaongea wewe tu. Mara umelia, mara umetembea, kila kitu unaongea wewe tu. Kwa hiyo ni ukosefu wa fadhila na heshima. Kwa hiyo no comment. Sisi tumesha maisha mema, apambane na kazi yake, afanye kazi zake. Simba anafanya kazi zake, hana muda wa kuongea na mtu. Kwa lazima tuheshimiane kidogo.
Sawa. Diamond alituambia, ilikuwa nadhani ni jana tarehe 16 kama sikosei, kwamba kuna jambo ambalo watu wakae ready. Hivi ilikuwa ni jambo gani na limefikia wapi mpaka sasa hivi ukiwa kama mtu wake wa karibu?
Ni ubalozi wa Airtel. Ya, na mmeona nadhani.
Yes, yeah.
Ubalozi wa Airtel, simu zinakuwa bila line. Ya watu wanatumia, na sisi tumeposti balozi wetu wa Airtel.
Watu wanatumia. Safi sana. Kwa wale ambao walikuwa wanafikiria labda Mavokali ndo anasainiwa pale na vitu kama hivyo, na attention ilikuwa kubwa na vitu kama hivyo, na unahisi kwa nini walikuwa wanamfikiria Mavokali na sio msanii mwingine?
Mavokali ni msanii ambaye anajua kuimba. Wasafi inaangalia watu ambao vijana wanatoka, ikitokea ni bahati yake.
Na huu mwaka mmekaa kimya kabisa, nani, kwa nini?
Na Wasafi wana mambo mengi sana kufanya. Kwa hiyo ikitokea anapata bahati hiyo, Mungu amjalie, lakini mambo ni mengi, timu ni kubwa, ina kila kitu, full package. Sisi sasa hivi kutupata ni issue, kwa sababu Diamond ametupa heshima kubwa sana, tuko busy na kazi. Kwa hiyo kuna sehemu zingine huwezi kutuona, usidoubt chochote, tuko busy. Ubize huu ameuleta Diamond Platnumz. Mara kukupa gari, mara kukupa kazi, ufanye kazi zingine, maana yake uwe busy, uache mambo ya umbea umbea, ufanye kazi. Na Diamond anaheshimu sana mtu ambaye anafanya kazi, maana anatambua mchango wa kila Mtanzania na anawapenda watu wote na hajawahi kumchukia mtu yeyote Diamond Platnumz, maana afanikiwa, hajawahi kushuka. Yeah.
Kitu kikubwa sana. Hivi tofauti mtu akikwambia wewe umekaa na Diamond karibu, utofauti wa Diamond na wasanii wengine ni upi?
Roho mbaya. Diamond hana roho mbaya.
Hata ukimchukia anakusaidia. Kasaidia watu wengi sana ambao walimtukana, walimzihaki, walimtupia mpaka mamake mzazi, yaani kibao, na anawasaidia. Roho mbaya.
Limekuja swala la ye na Zuchu kwamba wameachana. Wewe ulivyokuwa unaziona zile na ukiwa karibu kwa wao wote, ulifurahia penzi lao kwa
Mimi najua Diamond na Zuchu ni mtu na bosi wake.
ila sio wapenzi.
Mimi najua hivyo.
Na kesho mko uwanjani Simba, mnadhani kuna namna mnaweza mkapata ushindi kesho?
Vibe linaanzia nyumbani mpaka uwanjani, ushindi 100%.
Wewe
Ukiwa mtu wa Simba njoo uwanjani umejiachia, furahi sana. Simba ni timu kubwa, na usifananishe kanzu na dera. Usifananishe klabu bingwa na shirikisho. Usifananishe maharage na makande. Tofauti.
Kesho ni balaa.
Balance nzito sana wewe kwa mwana Simba njoo uwanjani umewaka, ufurahi.
Sawa sana.
One love sana.
Kitu kimoja, kati ya uchao wa Baba Levo na H Baba, ni yupi ambao unamkubali wewe binafsi, wewe shabiki wa nani?
Na wakubali wote, Baba Levo, H Baba na Mwijaku. Wote na wakubali, wako vizuri kwenye kazi. Mungu awajalie. Kila mtu ana umuhimu wake, kila mtu ana idea yake na kila mtu ana mchango wake, ndio maana wako pale na wanachukua mihela yao, wana enjoy.
Hivi Issa Azam ni mtu gani ambaye, yani type ya marafiki gani ambao huwezi kumkutana nao kabisa?
Rafiki ambao hawapendi kazi. Mimi I don't like hawapendi kazi na wambea mimi I don't like it. Yeah.
Hivi kwa unavyoona sasa hivi dunia inavyoenda spidi, kumekuwepo na watu wanajiita kama Zumaridi. Mtu kama yule kwako wewe, una nini cha kucomment kwake?
Tafuta njia yake ya kula ugali. Achana ugali.
Ni njia ya ugali, sio kwamba pengine mbingu.
Yeah, njaa sio nzuri. Njaa isiye kwa mwenzako.
Kwa na wewe ni kati ya wale watu ambao unaamini mbinguni hakwenda.
Na hicho kitu hakipo kabisa.
Kwamba mbinguni sio rahisi.
Hakwenda. Na sio rahisi hivyo. Na halisi hivyo. Kwa hiyo ni njia yake, maisha yake na ugali wake. Ndio maana hata wanaomuoji wamelipwa, wanaomuunga mkono wamelipwa, na yeye mwenyewe anaingiza hela. No doubt.
Kumbe ile ilikuwa ni biashara.
Business ya kutafuta kula, huwezi kuingilia.
Hivi Issa Azam, kwenye mahusiano yako najua una mke. Ni swali gani ambalo upendi mke wako kukuuliza na waga anapenda kukuuliza na akikuuliza na kukata?
Swali,
Kuuliza sana.
umetoka wapi? Ulinituma wapi? Umetoka wapi? Ulinituma wapi? Ni swali usiniulize. Nikija nipokee, niambie pole mume wangu, kaoge, pumzika, Allah atakufanyia wepesi upate hela. Sio ulikuwa wapi? Ulinituma wapi?
Hivi changamoto ya ndoa zinazovunjika sana sasa hivi unahisi ni nini? Ni kiama ama changamoto iko wapi?
Watu wanafeki. Mahari kafeki, harusi ukumbi umefeki, nguo umefeki. Yaani ukitaka kuoa, oa halisi ya maisha yako. Una hela ya ukumbi, usiwasumbue watu wakuchangie hela. Hela uliochangiwa uchukua mtaji. Sio katika ukumbi wakati mwisho wa siku utabakiwa na mke wako. Benki yako haina tamia. Usifeki maisha. Baada ya hapo enda kukaa honeymoon hoteli ya bei. Usifeki maisha. Oa kirahisi, kama maisha yako bei rahisi, hela ulochangiwa ndio mtaji wako ili ususue. Sababu mwisho wa siku unaachiwa wewe na mke wako. Kwa hiyo msifeki maisha, ndoa itakuwa ngumu.
Na kwa hili ambalo lilikuwa linaendelea Paula na mama yake na kuonekana kama kaolewa na nini, kitu kama kile kwenye jamii.
Ni kule kule this is a business, biashara yao wapate kula, wanapanga wale binadamu, acha wafanye biashara yao.
Neno la mwisho kwa vijana ambao wanajitafuta, wanataka kukua kama wewe, kuna mtu unamuinspire sana.
Tumia muda wako kuposti vitu vyako. Instagram yako, akaunti yako ni thamani kubwa sana kwako. Usiumie una followers. Followers sio issue yote. Kuna watu wa followers wengi na wana maisha magumu sana. Followers wako ndio maisha yako, ndio kula yako. Posti biashara yako yoyote, hata kama ni 10,000 7,000. Ukianzia chini utakuwa na adabu na heshima ya biashara. Usitake kuchukua maisha mwingine yakawa kwako, hayawezekani. Kila mtu ana umuhimu wake na maisha yake na riziki yake. Usihuzunike, tabasamu kwenye maisha. One love sana.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru.
Asante sana. Mimi naitwa Mr. Ma Promo.
Bana, habari za muda huu Mtanzania. Mimi naitwa Said Said Rolex Comedian, handsome comedian, comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni BinaTv. Kwa ingia BinaTv, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni BinaTv na mimi ni Said Said.